Maji na hawa panyarodi au kule kuombewa na kusema sema Bwana Yesu nimetubu. Kutubu kunakamilika baada ya mambo haya yafuatayo. Moja, kukusudia toka moyoni kwamba sitafanya tena ubaya huu niliowafanyia watu wengine ama niliyomfanyia mtu fulani. Mbili, kutubu ni kukiri hadharani, kuungama, kusema waziwazi aina zote za mabaya uliyoyafanya, kama kina Paulo walivyosema, mimi ambaye sikustahili kuwa mtume niliyeua mitume na watu wa Mungu. Ama kina Daudi walivyosema, acha nitukane na Shimei, acha nipinduliwe na mwanangu Absalomu, pengine Mungu aone kwa namna ninavyotubu kwa sababu ya kumuua Uria ili nipate au nichukue mke wake.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni jioni nyingine naja
Na tatu ni kupractice, yani kuishi sawa na ulivyokiri, kwa sababu imeandikwa, imani bila matendo imekufa.
wakati huu tena. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ambapo Mungu ametuwezesha tena kuonana.
Na mwisho, kuwa tayari kupata adhabu ya aina yoyote kutoka kwa watakaosikia ubaya wako ulioutenda, kama akina Daudi walivyokuwa tayari kutoka kwenye ufalme waliokuwa nao kutukanwa na akina Shimei.
Nasema ni asante sana, asante sana, asante sana kwa Mungu kwa kutulinda sote. Basi jioni ya leo bila kupoteza muda, naomba tuangalie kuhusu msamaha au toba.
Na hapo alimwambia Eliabu kwamba mwacha nitukane, pengine Mungu ajue ni kwa kiasi gani nimejuta kwa kosa nililofanya.
Tuangalie kuhusu toba na Yesu. Yesu na toba.
Sio kukutubu kwa kimangumashu, nasema tu nisamehe, alafu unaanza kumlazimisha yule ambaye ulimkosea kwamba haya sasa nikaribie, anza kucheka na mimi, yameisha.
Tujue vinakaribianaje hivi vitu, Yesu na toba ama kutubu na Injili. Injili, Yesu na toba.
Yameisha, lakini ruhusu kutubu kabisa kabisa ni kuruhusu Mungu, yani kuwa radhi Mungu akuadhibu adhabu yoyote ambayo wengine watajifunza kutokosea kama ulivyokosea.
Basi tutaangalia visa viwili hapa. Tutaangalia kumhusu Yohana Mbatizaji, kisha tutamwangalia kuhusu huyu tajiri mmoja
Ndio maana huwa nasema si rahisi kukosea, lakini mmedanganywa na mapanyarodi, mnasema tunakosea kibinadamu.
anaitwa Zakayo. Zakayo na Yohana Mbatizaji, kisha tumwangalie na Yesu pia.
Kukosea ni kiburi, sio binadamu. Mbona kwenye jeshi wakisema usipige miruzi, hupigi kama we ni binadamu usiyejielewa? Zaidi tafuta kitabu ulichobarikiwa kisemacho Kutubu kwa Mtu au kwa Mungu Kutakakopelekea au kutakakusababisha kupona magonjwa yako yote na ujisikie vizuri kuliko ulivyowahi kujisikia, na uhusiano wako na Mungu au na mtu huyo uwe mzuri na mkubwa kuliko mlivyokuwa pale.
Bila kupoteza muda, acha tumuone huyu, tutaanza na huyu Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, nasikia Injili ya Yohana. Yohana Mbatizaji aliyehubiri Injili ya toba na utakatifu. Nasikia watu wengi wanasema wanahubiri Injili, wanahubiri Injili, wanahubiri Injili, ila sijaielewa ni Injili gani wanahubiri, kwa sababu wanahubiri Injili sawa, wenyewe wanaita ni Injili sawa, lakini haina mabadiliko. Miaka nenda miaka rudi wako vile vile. Watu wanaohubiriwa wako vile vile, hawana mabadiliko ya aina yoyote. Viongozi wako vile vile, wasaidizi wao wako vile vile, kanisa lipo vile vile, halina mazao ya kuonyesha ya kwamba kwa kweli kuna shamba linalofanya vizuri. Yaani hapaeleweki, pamevurugika, hakuna kinachoeleweka kabisa. Basi bila kupoteza muda, naomba tumwangalie huyu Yohana Mbatizaji. Huyu Yohana Mbatizaji tutasoma katika Luka 3. Luka 3. Luka 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi 20. Tutasoma. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake, mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene. Tarudia hapo mstari wa kwanza. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene.
Mstari wa pili, wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimjia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. 3. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba iletayo ondoleo la dhambi. Amen. Kama ilivyoandikwa katika kichuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliaye toka nyikani, aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yeye alikuwa Yohana huyo. Alitabiriwa huyo. Mstari wa 5. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka na palipoparuza patalainishwa. Amen. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. 7. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Amen. Mstari wa 8. Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumuinulia Ibrahimu watoto. Amen. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Amina. 10. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Makutano wakaanza kujutia, wakaanza kumuuliza, tufanye nini basi? Maana ile ilikuwa ni Injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Injili. Amen. 11. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Amina. 11. Aliye na nguo mbili na mganyie asiye na, aliye na chakula vivyo hivyo. Sasa wewe linganisha, linganisha, linganisha. Hii ni Injili, Injili hii. Injili. Watu wanajisifu wanahubiri Injili. Nashangaa sasa watu wanahubiri Injili, Injili isiyozaa matunda. 12. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini? Tufanye nini sisi? 13. Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Watoza ushuru, Kenya Revenue Authority, Kenya Revenue Authority, KRA, Kenya Revenue Authority. Mnasikia? Sehemu yenu ndio hii, Kenya Revenue Authority. Nyinyi watu wa county, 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 county wa kula kula virushwa nyinyi. 50, 50, 50. Mkomalie tu mtu atafute leseni. Hivi vyote ni laana hivi. Hivi ni laana. Ndio maana hatuelewani kabisa. Amina. 13. Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Kama we ni mtoza ushuru, toza tu kile kile ulichoamriwa, kile ulichoamriwa hicho. Hicho. 14. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, maaskari wa Kenya wenye njaa zaidi, njaa hamjaitosheka. Maaskari wa Kenya hamjaitosheka. Uwe AP, uwe ni nani nani mwe na viongozi wenu hamjaitosheka. Hamjaitosheka. Maaskari nyinyi watu mnaohangaisha tu mtu amebeba kamali kake tu hata anatoka kununua sokoni.
Mnaanza kufata gari, mwataka mtu mpaka awape, hata kama mali amenunua ina risiti. Hivyo hivyo mnapelekesha mtu, mnamtishia tishia maisha mpaka mtu atoe rushwa ndio mwachie mali yake ambayo amenunua, hajaiba. Maaskari wa Kenya mmelaaniwa, na hiyo hata kazi siwezi fanya hiyo. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Toshekeni na mshahara yenu maaskari, toshekeni, acheni kula rushwa, acheni kudhulumu watu, acheni kuenda kutumia nguvu zenu kudhulumu watu. Mnaenda sehemu zingine eti mmepelekwa operation, mnabaka kina mama, mnabaka mabinti wa watu. Maaskari mmelaaniwa, hiyo kazi nayo ni laana. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Toshekeni na mshahara wenu maaskari, na mfanyakazi yeyote, tosheka na mshahara wako. Acha kucheza vidilidili, ni uovu tu. Mfanya biashara tosheka na unachokipata. Acha wizi, acha usiibe kwa mizani, acha wizi. Fanya tu biashara halali. 15. Basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohana, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji. Amen. Kweli mimi nawabatiza kwa maji. Kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake, yani kamba, sistahili hata kufungua kamba za viatu vyake. Amen. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amen. 17. Ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuisusha na kuikusanya na kuikusanya. Amina. Yesu huyo, Yesu Kristo mwenyewe, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Jehanamu hiyo. Amina. Hayo ni makao ya kila mwovu, kila mwenye kiburi, kila mnafiki, kila asiyetaka kugeuka na kutubu, kutubu, kutubu kutoka kwa ndani, kutubu kutoka ndani, sio kule kusema nisamehe ama kuombewa sala ya toba. Hamna. Yohana hapa hatujaona Yohana akiekelea watu mikono juu ya vichwa anaanza kusema, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako. Nisamehe mimi mwenye dhambi, nisamehe mwenye dhambi. Niandike kwenye kitabu, nifute kwenye kitabu cha mauti, nifute kwenye kitabu cha mauti. Niandike kwenye kitabu cha uzima, niandike. Hivyo ni vya kufarijiana tu hapa duniani. Hivyo ni kama rest in peace. Hivyo havina uhusiano na Mungu hivyo. Amen. Havina uhusiano na Mungu. Amina. Amen. 18. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Kwa maonyo mengine mengi, maonyo. Injili ni kuonya uovu wowote popote ulipo, unaonya, unaonya, unakemea.
Dhambi haibembelezewi mtu. Kuacha uovu hakubembelezewi mtu. Kuacha uovu kunatumika njia zote. Onya, karipia, hata kwa kufoka, ili mradi unamtakia mema. Na ikizidi zaidi tumia hata nguvu kumnusuru mtu. Amen. 19. Lakini mfalme Herode alipokaripiwa na yeye kwa ajili ya Herodia mke wa nduguye na maovu yote aliyoyafanya Herode, aliongeza na hili juu ya yote, alimfunga Yohana gerezani. Umeona? Hakuna mtu anapenda kuonywa. Hakuna mwovu anapenda kuonywa. Hakuna mwovu anapenda kukaripiwa. Hakuna mwovu anapenda kukatazwa uovu anaoufanya. Kila waovu huona ya kwamba hata wanapofanya madhara na wanaposababishia watu wengine madhara, kwao waovu hujifariji na kuona kwamba ni sawa tu. Amen. Waovu ni wagumu. Ni sawa. Tunafaa tujaribu kadri tuwezavyo. Waovu wabadilike, waovu waokoke. Na kuokoka si kule kwa Bwana Yesu asifiwe, Bwana asifiwe, hapana. Amen. Kuokoka ni Yesu mwenyewe kasema, anayetaka kuwa mwanafunzi wangu ni akae chini, apige hesabu na gharama, ndio anifuate awe mwanafunzi wangu. Acha ukurupukaji huu ambao mtu anaamua tu anasema ameokoka kwa sababu amejua kusoma Biblia, anaenda kanisani, ila hajabadilika chochote. Tunahubiriana kuanzia Januari hadi Januari, hatujabadilika chochote. Yaani imekuwa fasheni. Fasheni, uovu umekuwa fasheni. Kujificha nyuma ya jina la Yesu kumekuwa fasheni. Hapana, hapana. Angalia injili aliyohubiri Yohana. Kuokoka ni nini? Kutubu ni nini? Kutubu ni nini? Yohana anawaambia watu, onyesheni ya kwamba mmetubu kwa matendo yenu mema, kwa maisha yenu. Kwa hivyo ukijisemea, ukijilinganisha na Yesu na kujisemea kwamba umetubu, tuone kwenye maisha yako, tuone kwenye maneno yako, tuone toba yako kwenye mwenendo wako, kwenye mazingira yako, kwenye mawazo yako, kwenye matendo, kila kitu, kwenye njia zako. Amina. Amen. Mstari wa 6 amesema kwamba na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Wokovu wa Mungu, tuseme umeokoka. Ni nani? Mimi nikikuangalia, obvious nitajua umeokoka. Kwa nini? Maisha yako yataashiria. Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema alivyo, kilicho ndani hudhihirika kwa nje. Kilicho ndani hudhihirika kwa nje. Kimtokacho mtu ndicho kimjazacho. Amen. Sasa kuokoka kwako kutadhihirika kwa nje, kutubu kwako kutadhihirika kwa maisha, kwa kuanza kubadilisha maisha na kuonyesha kwa vitendo ya kwamba umetubu. Na kutubu sio kusema nisamehe, nisamehe, nisamehe. Hapana. Hivyo tumeambiana mpaka tumeharibiana muda bure, miaka nenda rudi. Kutubu ni kubadilisha msimamo, kubadilisha mwenendo. Kutubu ni kubadilisha maamuzi na kuanza kufanya kinyume cha ulivyokuwa ukifanya. Amina. Amen. 8 ndiye anasema basi toeni matunda yapatanayo na toba. Onyesha kwa maisha yako kwamba umetubu. Onyesha kwa matendo yako. Usijidai kwa mimaneno. Usiseme nisamehe, hapana. Hakuna hapa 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 kwa watu Yohana. Hakuna askari yote aliyesema nisamehe. Tunaenda kumwangalia Zakayo. Zakayo hakuwahi sema nisamehe, hapana.
Alibadilisha maisha papo hapo. Na nyie mnaosema kwamba kuokoka lazima mtu upewe muda mrefu ndio ubadilike. Hapana, huo ni wokovu wa wazungu, huo ni wokovu wa wazungu. Mtu unakaa chini, unapiga hesabu, unahesabu gharama, unasema hiki kina hasara, sitafanya, unaacha. Kisha unaanza kuishi kwenye mikakati ambayo haiwezi kukuregesha kule kule. Kama ni marafiki wa hovyo unaachana nao, kama ni vijiweni unaachana navyo. Chochote kinachokutia hasara achana nacho, ni uovu. Amen. Acha tukamwangalie Zakayo. Tukamwangalie Zakayo katika Luka 19. Luka 19. Luka 19. Mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza hadi Luka 19 mstari wa kwanza twende hadi kama 10 hivi. Inasema hivi: naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Huyo ni nani? Yesu huyo. Yesu alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Mstari wa pili, na tazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. KRA, Kenya Revenue Authority. Patana leo na ofisa yote kutoka KRA, Kenya Revenue Authority, KRA. Kitambi kule kule, vitambi vile vile vinakaribia kupasuka. Mmekula vya haramu, mmenyang'anya, mmepita madukani mwa watu, mmenyosha mikono, mmekula 50 za bure nyingi. Zote zimezamia kwenye matumbo yenu. Sasa Zakayo alikuwa kama nyie. Alikuwa kama nyie mdhulumaji. Angalia Zakayo anatubu. Hasemi nisamehe. Hasemi mnisamehe kisha anaendelea kula vya wenyewe, vya bure, vya dhuluma. Hapana, hapana. Kuokoka ni kubadilisha mfumo wa maisha. Kubadilisha mfumo wa ulichokuwa unakifanya. Unaanza kufanya kinyume na ulivyokuwa unafanya. Amen. Ndo kutubu huko. Kuwa sehemu ya faraja ya wote uliowahi kuwaumiza. Sio siku moja, kitendo cha mfululizo hicho. Kuwa sehemu ya faraja katika maisha yao wote uliowahi kuwadhulumu na kuwaumiza. Askari, unaweza fanya hivyo? Tubuni, anzeni kufanya hayo. Mstari wa 3, huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mstari wa 4, akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Yesu kamuona tayari, Yesu kashaona. 6, akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Akamkaribisha Yesu kwa furaha. Unasikia kwa Yesu kuna furaha. Kwa Yesu kuna furaha. Kwa Yesu hakuna furaha ya vitu vya dhuluma, no. Kwa Yesu kuna furaha ya hata usipomiliki chochote. Una furaha, una amani kwa sababu hauna makorokoro ya aina yoyote yanayokunyima amani. Unaona, hauna madeni, hauna hukumu za kujihukumu hukumu ya kwamba mtu fulani nilimdhulumu. Naona kwa Yesu, hiyo ndiyo aina ya furaha iliyo kwa Yesu. Hata usipokuwa na pesa. Kwa Yesu ni furaha isiyo ya vitu. Amina. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Hapo wakasema, tena Mwokozi ataingiaje kwa waovu ilhali amekujia wema? Yesu hakukujia wema. Yesu alikujia mtu yeyote aliye tayari. Yeyote aliye tayari, uwe mwema usiwe mwema. Yesu alikujia mtu yeyote aliye tayari, ila wale tu vichwa ngumu tu wanaojiona wao walichokishika ndicho sahihi. Hao, huyo ndiye mtu kama huyo ndiye yule ambaye Yesu.
Yesu hawezi jilazimisha kwake. Yesu akikuona anabisha mlango, alafu wewe hutaki kufungua, wewe unaona umeridhika, umeridhika ulivyo. Yesu hana wakati na wewe, atapita mwende mwingine. Ila alitukujia sote, Yesu alitukujia sote. Hakukujia wema. Hata sisi hatukuwa hivi tulivyo. Sasa ndo huo ujio wa Yesu, hiyo ndio faida tumepata kwa ujio wa Yesu. Hata hivyo kuna watu tuliwakuta huko kwenye dini huko huko. Walitutangulia mbele hata na kuokoka, wanasema walitutangulia. Wanasema sisi ni watoto wadogo katika imani, hatuelewi chochote, hatujui mambo ya rohoni. Ila wako pale pale, bado wako pale pale tulipowakuta pale. Hawana kipya, hawana jipya, hawana jipya. Tabia ni zile zile. Tabia ni zile zile. Maneno ni yale yale, makundi ni yale yale, majina ni yale yale. Vituko ni vile vile, mizaha ni ile ile. Ulitutangulia kwa Yesu. Sisi ni wachanga sawa, ila umepiga hatua. Tumekuja juzi sawa, hatuelewi chochote cha rohoni sawa. Rohoni ni nini? Rohoni ni nini? Rohoni sasa, kuwa rohoni ndio kupiga hatua sasa. Hatua njema, sio kupiga hatua ama kukaa papo hapo na kujifariji. Kutangulia sio kushika maandiko mengi ya kutambishia watu, hapana. Sio kukariri, kukariri, kukariri hadithi nyingi na kwenye Biblia, Agano la Kale mengi na kuiga hayo na kuanza kuyafanya, hapana. Tunaenda na yale masharti tuliopewa, masharti. Angalia watu walioajiriwa. Yesu katoa ule mfano wa watu walioajiriwa. Mwingine kaajiriwa asubuhi saa 12, mwingine kaajiriwa sijui saa 6, mwingine kaajiriwa saa 10 jioni, na wote wakalipwa dinari moja. Sasa wewe usijisifie kwamba umerauka, umetutangulia, hapana. Angalia hatua gani umepiga na hatua gani waliokuja nyuma wamepiga. Kwanza wewe ulikuwa na advantage sana ya kurauka, ungekuwa ushapiga hatua kubwa. Lakini kwa vile sasa hatua ya wengi ni Bwana asifiwe, na kukariri maandiko mengi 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 sana, mengi, na kushika hadithi nyingi nyingi nyingi, ila hazijafanya chochote, hazijakuingizia chochote. Mpendwa, kaa chini, hesabu gharama, anza upya basi. Hata watu walipoona, mstari wa 7, walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. 8, Zakayo akasimama. Sasa sikia toba wewe, sikia toba wewe, wewe wa kuwekewa mikono na kuombewa sala ya toba wewe, sikia toba wewe. Kutubu ni nini? Sikia sasa. Wewe unayependa sema, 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 Yesu nisamehe, Bwana Yesu nisamehe, naja mbele zako, naja mbele zako. Nipokee Bwana, nipokee Bwana. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, futa jina langu katika kitabu. Sikia hapa, muone huyu Zakayo, Yesu kamfanyia hayo, Yesu kamwekelea mikono, Yesu kamuongoza sala ya toba, ama Yohana Mbatizaji kule nyuma kaongoza mtu sala ya toba. Zakayo akasimama, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, wewe umeumiza wangapi wewe? Umeumiza wangapi? Ila una liroji gumu, huna toba, wala hata huna wakati wowote wa kujutia ndani ya kwamba umewahi muumiza mtu. Umesema vingapi vya uongo wewe? Umesingizia wangapi vya uongo wewe? Wewe upo upo tu. Umekula vingapi vya haramu? Umecheza vidili vingapi wewe? Umedanganyishia wangapi wewe? Umeshtaki mangapi ya uongo wewe? Ili kumuumiza tu mtu. Ila unajifariji tena wengine ni watumishi.
Na hamna hata kujutia kwa sababu mnajiona nyie ndio miungu. Hiki cheo cha utumishi, hiki cheo cha utumishi hiki kitaangamiza wengi, kitaangamiza wengi. Sababu wao wenyewe wanajiona kama wao ndio mwanzo mwisho. Hiki cheo hiki sikipendi kabisa. Sikipendi. Kina kiburi hiki cheo, hiki cheo, hiki cheo. Kinatwisha watu viburi sana. Hata mtu akikosa hataki kurekebishwa. Na hii hapa ndio sasa Herode aliwaka hasira. Hasira. Mtu yeyote mkosaji hapendi kurekebishwa. Atakuumiza, lazima atakudhuru tu ili umwache. Yeye hujifariji tu katika uovu akiona yuko sawa. Amen. Usiwe hivyo, usiwe hivyo. Hii Biblia tunajifunza wema, tunajifunza katika waliofanya mabaya, tunakuwa tunajitahadhari tusiwe kama, tusipite njia hiyo. Tunapita upande wa waliofanya vyema ili na sisi tupate zile faida. Yohana mwenyewe anasema shoka limekwisha kuwekwa katika mashina ya miti. Kila mti usiozaa tunda, kila mti usiozaa matunda utakatwa, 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 utakatwa na kutupwa motoni. Kila mti usiozaa matunda. Ni wangapi wamejazana makanisani, hawana mabadiliko yoyote, kuanzia tu kwa wakubwa wao. Wangapi, wangapi wanakimbizana tu na vitu na vitu tu, vitu tu. Wewe, hii Biblia sio fasheni, wokovu sio fashoni. Wokovu si fasheni. Si vitu vya kujifichiamo. Heri jifiche kwenye mizimu yenu, lakini usijifiche kwenye hii Biblia ama kwenye kitu kinaitwa wokovu. Unajua kuokoka wewe? Watumishi mnajua kuokoka? Wakristo wa sasa mnajua kuokoka wewe? Wajua kuokoka wewe? Wajua kutubu wewe? Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne, mara nne. Anakuwa sehemu ya faraja kwa wote aliowahi kuwaumiza. Wewe unaweza wewe? Maafisa wa KRA, mnaweza nyinyi, mnaweza regesha? Mnaweza regesha zile 50 50 huwa mnanishurutisha kuwapa? Mnaweza? Mnaweza ziregesha tangu hiyo miaka ya nyuma? Mnaweza piga hesabu mkaregesha zote? Na watu wangapi mmedhulumu tu mambo ya kazi ya ushuru ushuru? Mnaweza? Maaskari mmenyang'anya, mmepora vingapi vya watu? Mnaweza regesha tena mara nne yake? Acha tu mara nne, mara mbili. Ikiwa umemdhulumu mtu 50 unaweza mregeshea 100. Yaani Kenya yote imeoza, Kenya imeoza, Kenya imeoza, narudia, Kenya imeoza. Hakuna mahali hapana rushwa, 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 rushwa. Kila kitu ni hongo, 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 hongo. Mpaka kwa wanandoa hongo, hongo, hongo. Mtu anataka kumuoa binti, lazima aende ahonge. Wewe, hiyo ukaona wapi hiyo? Unauza mtu? Mtu ni mtu na vitu ni vitu. Mtu hana thamani ya kitu chochote. Mtu ndiye wa kuvipa vitu thamani, sio vitu vimpe mtu thamani. Nyie wazazi, hasa nyie wa pwani, mko cheap. Mmejirahisisha sana. Mkiona vya 50,000 mnashangaa sana. Mnashangaa sana. Ndio maana mnauza watoto wenu, wanateseka nje. Jaribu kuwa sehemu ya faraja kwa wote uliowaumiza bila kujali mnaelewana hamuelewani. Jaribu, jitahidi. Jitahidi. Jitahidi, hiyo ndio toba hiyo. Najua mingi nyie migumu, mlio makanisani na msio nyie ni migumu. Mnaona kama huo ni upumbavu sana. Mnaona kama huo ni Ni ushamba, ni kujidhalilisha, lakini huko huko huo ujinga, huo huo ndio Yesu huo. Yesu ni wema, Mungu ni wema, shetani ni mabaya. Sasa kwa nini ukumkomalia shetani wewe? Kakuumba shetani? Subiri nitakuonyesha watu wa shetani walivyo. Mstari wa 9, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Amen. Kaokoka tayari kwa kufanya tu vile kaokoka. Kaokoka na tamaa ya rushwa, kaokoka na kutesa watu bila kuwekewa mkono wala kuongozwa sala ya toba. Biblia ndio hii, Injili ndio hiyo sasa, Injili ndio hiyo. Injili ndio hiyo. Rudi pale pale kwa Yohana. Yohana anasemaje? Onyesheni kwa matendo yenu ya kwamba mmetubu. Ndio huyu sasa Zakayo anaonyesha kwa matendo yake ya kwamba ametubu. Nyinyi mnatubu kila Jumapili, mnatubu kila siku, mnatubu, Mungu tusamee, Mungu tusamee, lakini mnarudia mnafanya yale yale, mmekuwa minguruwe ama mbwa, mnatapika tena mnakula. Nguruwe anaoshwa, anarudi matopeni. Nyie walokole wa sasa na wahubiri wenu. 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Watu tulikuwa tumepotea hapa. Tulikuwa na tamaa ya zinaa mwanzo mwisho. Tangu utotoni tulilelewa vizuri, lakini baada ya kukua mazingira ya watu tuliokutana nao, majirani zetu, watoto wao walituharibu sana. Walituharibu sana, na ni kweli. Mzee Baba Mbarikiwa Mwakipesile alisema ukweli, usipoyavuruga mazingira, mazingira yatakuvuruga. Usipoyadhuru mazingira, mazingira yatakudhuru. Tulidhuriwa sana. Nilidhuriwa sana mazingira. Ningali mdogo sana. Wakaniingizia tamaa ya zinaa mimi. Kwa kunionyesha picha za uchi uchi, video za uchi uchi za zinaa zinaa. Na mimi pepo likaniingia, nikaanza na mimi kuwaka tamaa ya zinaa tangu utotoni. Nikajaribu nikiwa mdogo sana, nikajaribu siku nyingine, nikajaribu nizini na mbuzi. Lakini haikuwezekana. Wewe unafikiria mbuzi ni mjinga tu, hata mbuzi anashinda watu wengine akili hapa. Siku nyingine pia nikajaribu tena kuzini na mtoto wa dadangu. Usituona hapa hivi. Usituona hapa, tulikuwa vituko. Haijalishi tulikuwa wadogo ama hatukuwa wadogo. Dhambi ni dhambi, iwe kwa mdogo iwe kwa mkubwa. Hata kama wewe hujafanya chochote, uko nyuma kichafu. Lakini maisha yako yako vile vile, wewe hutaki kubadilika. Heri hata aliyekuwa mchafu na akabadilika. Kwa sababu wewe yani hueleweki, wewe ni ndumakuwili, hueleweki, waenda mbele warudi nyuma, wewe uko pale pale. Pale pale wasitao. Wanaosita Mungu hatapendezwa nao, imeandikwa. Mungu hapendezwi na mtu wa kusita sita. Haeleweki, anaenda mbele ama anarudi nyuma, haeleweki. Watu tumewaka tamaa ya zinaa, tamaa ya zinaa. Tukakuwa. Tukatamani hata kuzini na dada zetu, tukatamani kuzini hata na mtu yeyote, hata rika za wazazi wetu, tukatamani kuzini na chochote tulichokiona tu. Wewe unasema wewe unajua kuokoka wewe. Hata kama unaniona sijaokoka, mimi najiona mwenye heri sana. Kwa sababu nilivyokuwa mimi. Na ile kazi ya UDJ kule baa sasa, kule ndio kuna uchafu wa kila aina. Ha? Kule zinaa inakutafuta, zinaa inakutafuta. Vile nilifanyaga ile kazi lakini na roho wa Mungu tu, najicontrol. Na roho wa Mungu. Nilikuwa na roho wa Mungu. Pombe tu ndio ikanivuruga vuruga, lakini zinaa hapana, si sana.
Kule Ukunda tu, huko Ukunda huko ndio niliwahi jaribu kuishi na mtu ana watoto wawili wadogo. Wafanya mchezo ni watu tungekuwa tushakufa kitambo, tungefia mbali, watu tungefia mbali, tungefia mbali sisi. Na mwingine nilikuwa nafanya na yeye kazi tu, akawa na mama mwingine hapa alikuwa anafanya usafi guest, nyumba ya guest, ndiye alikuwa sasa kama partner wake. Kijana mi baada ya kutoka tu Ukunda kurudi Mombasa huko, baada ya kama wiki mbili nikasikia kijana ni mgonjwa sana, mgonjwa, alikuwa Mjaluo, alikuwa anaitwa Odongo. Mgonjwa, nikampigia simu nikapata hawezi ongea, anakohoa tu. Ngoma hiyo ishambeba. Baada ya wiki nyingine jamaa kashakufa, nikaambiwa kashakufa. Hapo ndio nikalia sana, nikatubu sana kwa Yesu. Kasema mimi, kwani mimi ni spesheli kumliko huyu? Ingawa sote tumeishi maisha haya ya machafu, mimi ni spesheli? Nilitubu sana, nilitubu sana. Hapo ndio nikajua ya kwamba Mungu kweli analo kusudi. Fanya mchezo, wewe ni mtumishi, mtumishi. Weka wazi maisha yako. Weka wazi maisha yako. Hata maisha yenyewe niliyoyaishi nyuma nikikumbuka nalia, nalia. Ni maisha ya kustahili jehanamu mimi. Sistahili hata kupona mimi. Ni rehema za Yesu tu, ni rehema za Yesu tu. Usituone tunaongea kwa uchungu, ukafikiria tunafanya acting kama wewe. Hatufanyi acting. Weka uovu wako, we tubu, tubu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tulikuwa tumepotea, tukatamani kuzini na wanyama, tukatamani kubaka watoto wa dada zetu, tukatamani kuzini hata na jamaa zetu, wengine hata rika za wazazi wetu na wazazi wetu. Huwezi nizuia kuongea wewe. Niache niongee. Yesu kanitoa mbali, huwezi nizuia kuongea. Unaweza fanya tu chochote ila huwezi nizuia. Yesu kanitoa mbali na sitanyamaza. Nitakuja elezea maisha yangu mafupi, nitakuja elezea ushuhuda wangu wa maisha yangu machafu huko nyuma, na nitauanika mtandaoni. Sasa unayesemaga, unayeonaga ukifanya uovu, wewe unaona ni siri zako. Sio siri, Mungu anakuona. Cha ujinga. Unatuficha hapa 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 dunia, lakini Mungu anakuona. Hivyo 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 ndio vitakuzuia kuipenya hiyo mbingu unayojifariji nayo. Hakuna mbinguni, ni hapa duniani, marking scheme ya mbinguni ni hapa duniani. Wewe umeweka vingi vingi, unamezea vingi vingi, umeumiza wengi, hutaki kutubu. Umesingizia watu vingi, hutaki kutubu, upo upo tu. Sembuse sisi tulioibaga pesa, tunaenda kusoma UDJ, tunaiba pesa. Tunachukua pesa kwamba tutakatana mshahara mbeleni huko. We. Na huyo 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 ndiye niliyemuumiza, huyo huyo ndiye niliyemfuata nikatubu. Saa hii naenda opposite. Nafanya kinyume na nilichokifanya. Sitamani dhuluma mimi, sitamani dhuluma. Dhambi ni sumu. Nishajua dhambi ni sumu. Magonjwa mengi yanayowapiga ndio dhambi. Sio kuwekeleaga tu watu mikono, mikono, unaombea watu, wewe ni Mungu, wewe unajua kilichofanya akagonjeka wewe. Ambia watu watubu, acha ujinga. Acha ujinga. Wakristo mtaangamia wengi. Hamkutaka kutubu, mlitaka kuombewa, kuwekelewa mikono. Mikono yenye ya wazinzi. Wanakuongezea makali ya moto.
Unatiliwa mkono ya wanafiki, waganga. Mganga gani ana shida na kujua uovu wa mtu? Mganga anatakaga tu pesa yani. Yeye anaonaga tu kila mtu ni mzuri. Kila mtu ni mzuri. Bora alete tu pesa. Hakuna mganga amewahi uliza wewe ulifanya nini? Wewe ulikosa nini? Ulimkosea nini Mungu? Nao pia wana Biblia. Sasa nyinyi mnaandama waganga, mnaanza kusema waganga njooni kwa Yesu, acheni uganga. Nyote mimi naona waganga. Ni vile wale wamejitangaza wazi kwamba ni waganga, ila nyie mmejificha. Uganga wenu wa kificho, lakini nyote mnatumia Biblia. Nyote mna hirizi zenu, msidanganye watu hao. Okokeni, okokeni. Acheni mchezo. Mungu hachezewi, Mungu hachezewi. Mungu hachezewi. Nyote mipenda dunia tu, mipenda dunia, mnafukuzanaga tu na pesa tu. Mnafukuzana tu na vitu. Subiri nikuonyeshe, nikuonyeshe baba yako yuko hapa. Baba yako yuko hapa, we mpenda dunia, mpenda vitu tu, mpenda vitu. Hutaki kutafuta hata uishi maisha yasiyo ya amani, amani ya kweli. Subiri nikuonyeshe baba yako hapa. Luka 4. Luka 4 kuanzia 1. Luka 4 kuanzia 1. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa, aliona njaa. 3. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate, liwe mkate. Ukiwa tu wewe na vyakula hamuachani tu, wewe na vyakula tu. Wewe na vyakula umeokoka, umeokoka, una kikola, una tai, lakini mfungo tu hata wa siku 2 ni balaa. Wewe ni wa shetani, baba lako ili hapa linakukaribishia mkate, ndio maana wewe na chakula ni hapa na hapa. Shakuingizia roho. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Amen. Hatuishi kwa chakula pekee. Kila kitu changanya na Mungu, kazi changanya na Mungu, chakula changanya na Mungu, shukuru kwanza. Akampandisha juu akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja tu. Sikia sasa, shetani ndiye mwenye vitu mnavyoving'ang'ania hapa sasa. Nyote msiotaka kufata taratibu za Mwenyezi Mungu, nyote mnaong'ang'ania tu vitu mbio mbio tu, tamaa tamaa. Mara mtu anataka pesa, pesa tu. Mtu anataka vyakula tu yanayovuma kwamba ndio mazuri mazuri. Nataka tu kudhulumu vya kudhulumu. Nataka majumba, mnataka kujenga makasri na unabii wa uongo. Akamwambia, nitakupa wewe enzi hizi yote zote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu. Naona shetani, shetani. Wengi wengi mnapenda vya shetani. Vinguo vinavyovuma kwamba ni vizuri, vifasheni vya shetani, ukubali ukatai. Mekata vimagoti viko wazi, shetani. Menyoa saidi upande mmoja hakuna nywele, upande mmoja una nywele, shetani. Dalili za ukichaa. Na igaiga usichokijua. Yeye mwenyewe anasema ya kwamba kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nimpendaye, nipendavyo. Yeye unafukuzana na mali, shetani anakupa hiyo. Utaki, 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 we utaki. Yaani we utaki maelekezo ya Mungu, we unataka kujiishia utakavyo wewe. Kila wakati unafikiria tu jinsi utakavyopata pesa tu. We, baba yako ndio huyo hapa. Basi we ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Wangapi tumeona, wangapi tunaona wanafanya vya kwao tu. Vya kwao tu, mizimu ya kwao tu. Pesa zinaingia.
Kwa waganga wanafanikiwa. Sasa kama mtu akienda kwa mganga anafanikiwa, sembuse tu wewe unajiita mtumishi wewe, ama unajiita nabii, ama unajiita sijui mtume, sijui mwinjilisti. Mwinjilisti mwenyewe umejaa uovu. Mwinjilisti, soma manabii walikuwa waovu, walifanya nini? Hata hakupatikana tu mazingira ya kutenda uovu peke yake. Labda yule nabii muongo tu aliyedanganya nabii kijana. Wengi mnakaa tu, baba yenu sijui ni Bar Yesu, hata hamueleweki. Mnavyofanya viendani tu na Yesu kabisa. Yesu ni wema. Ukatae kubali Yesu ni wema, shetani ni ubaya. Ukifanya ubaya jua wewe ni shetani wewe. Wewe. Unajifanya shetani, shetani, unamkemea shetani, shetani, unamjua wewe. Wewe mwenyewe kishetani. Unamkemea shetani, unajikemea mwenyewe. Ikiwa shetani hujigeuza malaika wa nuru, sembuse tu wewe tu wa kujiita tu kinabii, kiinjilisti wewe ki. Wewe mwenyewe wa hovyo, kila maeneo umo. Kila chochote unaongea, chochote tu unaongea. Mawazo machafu yamekujaa kichwa kizima. Kienda huku ni usabasi na umbea. Kienda huku, yani hata huna tofauti na wapwani, wapwani wa mama, wapwani midomo, midomo, ndivyo ulivyo. Afu patana na watu wa hovyo, unataka kuropoka kwa ropoka chochote. Kwangu uovu hautakuwa fasheni. Yesu kanitoa mbali, kanitoa mbali, waniona hapa hivi, nimenusurika mengi, mengi, mengi. Niacheni niseme, Yesu kanitoa mbali. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara. Kwanza shetani kashahidi ya kwamba wewe ukimsujudia tu vya kwake. Haya, wa Freemason utasema nini? Watasema nini? Wengine mko Freemason bila kujijua. Unaweza ingizwa tu hata na babu yako tu, yeye, ile mizimu ya babu yenu ama ile ya dini yenu hiyo. Ikawa iko related na Freemason, wewe mwenyewe hujui, wewe unaigaga kile hujui. Ukiambiwa achana nacho, hutaki. Unasema vimenisaidia mahali, vimenitoa mbali, vimenisaidia, hivi vitu vimenisaidia. Hata kama huyu roho simuamini hata. Lakini hata kama hamumuamini huyu roho, lakini amenisaidia, ametusaidia sana huyu roho. Roho yupi? Unamjua wewe? Wewe unafikiria watu wa kale kila kitu kiliwaendea sawa kwa sababu walikuwa na Mungu. Ilifika mahali ikakataa. Ikakataa wakauawa. Haikuwa kwamba kila kitu kiwaendee sawa kwa sababu wana roho wa Mungu. No, Mungu aliruhusu. Chunga sana, chunga. Chunga, tubu, badilika, badilika. Na makanisa mengi ya saa hii. Sasa tunaona picha, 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 picha. Picha ya wahubiri, picha ya watumishi, picha za manabii na mitume yao kupitia watu wao. Kupitia watu wao. Mioyo yao ilivyo ndivyo walivyo washirika wao. Mioyo yao migumu hivyo hivyo ndivyo washirika wao walivyo wagumu. Wameshikilia uovu pale. TV zote saa hii ni kamari tu, kamari, kamari. Fulani unaongoza, fulani endelea, pambana, pambana, na namba zinahesabu, zinahesabu. TV za manabii, TV za injili. Pambana fulani, fulani ongeza shilingi 50, ongeza 100, ongeza, ongeza. Nashangaa TV za injili. Ndio maana hata sina TV na sitanunua TV na sitamani TV. Nashangaa sana wahubiri wanang'ang'ania matelevisheni makubwa. Ukienda kwenye nyumba ya mtumishi, kitambi kiko kule, miguu mezani, TV liko kule, hata hamna cha maana. Wanaangalia tu vitu vya hovyo na watoto wao. Alafu wakitoka hapo wanaenda beach huko, naogelea huko vitambi, uzinzi hapo ndio unawaka, tamaa ya zinaa, unaanza kutamani vilivyo vya vichupi huko. Ndio hata vikivaa hivyo vikija makanisani, Nyie mnaona ni sawa, unafikiria mlivyokuwa huko beach huko mkioga huko. Yaani mshaweka msingi wenu, mshaweka tu ya kwamba sisi hatuna haja na Mungu. Sisi hatunaga haja na Mungu, hapana. Sisi tuna haja na vitu na sisi hatubadilikagi sisi. Yaani we njoo usibadilike, usibadilike, acha usibadilike. Hiyo ndio kauli yenu, usibadilike chochote. Kujeni tupambane, tupate tu mafanikio ya hapa duniani tu. Kwa kama watu wa Freemason wale. Wale wanasema they live once, they die once. Na paradiso yao iko hapa hapa hapa. Wakishamalizana nayo basi wala shauza maisha yao. Na nyinyi naona mmeanza kuiga hiyo. Hamna haja na Mungu nyinyi. Yaani nyinyi hamnaga haja na Mungu. Alafu mnata wenyewe, yani maisha yenu yako tu wazi, yanaonyesha ya kwamba nyinyi hamnaga haja na Mungu, mambo na Mungu. Hapana. Mna haja na vitu tu. Ndio maana mmekazania tu baraka, baraka, baraka za vitu, baraka. Mimi nimebarikiwa. Nimebarikiwa na sijabarikiwa vitu. Vitu vitakuja, vikitaka vitakuja. Vitakuja. Nimebarikiwa na ufahamu. Nimebarikiwa na ufahamu. Ninayo hekima kualiko wazee. Sijisifu ila ninayoyafanya. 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 No. Yako zaidi ya wazee wengi wanayoyafanya makanisani humo, uchafu. Uchafu ule. Mshajitangaza. Nyinyi hamuhitaji Mungu, hamuhitaji Mungu, hamuhitaji mabadiliko, mnataka mizimu yenu na mali, sawa. Na wakuzini nao. Vikanisa sasa hivi vimejaa, vimejaa. Sasa vikanisa vya roho vimeziniana, vimeziniana, vimejaa kweli. Vitoto vidogo vinakelewa mikono. Fanya mchezo, fanya mchezo. Mbingu si ya wazembe wazembe kama watu wa kizazi hiki. Mzee kasema, Mchungaji Mbarikiwa katoa album inaitwa Mbingu si ya wazembe. Mbingu si ya wazembe, watu wa kizazi hiki ni wazembe. Mtu mwambie tu zinaa, zinaa. Hapo anaweza ongelea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anzisha tu story ya zinaa. Waliokoka na wasiokoka, na wengi nimewaona hapa, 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 mpaka wengi tumekosana. Sivumilii upumbavu. Sivumilii upumbavu. Na imeandikwa pale, adabu na matumizi mazuri ya akili vikuongoze. Vikuongoze unapokuwa na watoto wadogo, unapokuwa na unaowazidi umri, unapokuwa na wanaokuzidi umri, unapokuwa sehemu yoyote. Tumia akili vizuri na uwe na adabu. Si ufanye kila kitu. Amen. Tutubu, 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 watu tutubu. Nafikiria nitakuja weka maisha yangu machafu, shuhuda tu ya maisha yangu machafu huko nyuma kabla ya wokovu. Nitakuja weka hiyo. Nitakuja weka hiyo. Nyote mnaoonaga kwamba kutubu ni kujidhalilisha. Kutubu ni kuikimbia ghadhabu ya Mungu. Kutubu, rudi pale kwa Yohana. Ni nani aliyewadokezea? Ni nani aliyewaambia muikimbie hasira ya Bwana ijayo? Kwa kutubu waliponyoka hasira. Kwa hivyo wewe kukomalia uovu wako na kujifariji na kuwa na liroho zito la baba yako shetani ni kungoja uungue na yeye, kwa sababu wewe unaishikilia hasira ya Bwana. Afadhali Mungu kitambo, ingekuwa kitambo, kitambo, kitambo Mungu alikuwa na deal na mtu papo kwa hapo. Unaambiwa hiki, wewe unajifanya unajichwa gumu, unafagiliwa papo hapo. Auliza akina Yane na Yambre waliokuwa wapinga pingaji wanampinga Musa, waulize. Uliza dadake Musa yule Miriam, ulize. Uliza tu watu wengi, tu watu wengi.
Ulikuwa unafanya upumbavu, unakataza usifanye hiki, wewe unabishabisha, kwa sababu wewe umeenda chuo cha Biblia, umefanya fanya vya kufanya, umesoma soma vya kusoma, umeviweka hapa, vimekutwika kiburi. Ulikuwa unaambiwa usifanye hiki, wewe unafanya, unafagiliwa papo hapo. Ashukuriwe tu Mungu kwa sababu sasa Mungu ameamua kushikilia hasira yake, ameshikilia ghadhabu yake. Ila anaisanya, anaisanya, anaisanya. Kila pando asilolipanda baba yangu litang'olewa, na kila na shoka limeshawekwa kwenye mashina ya miti. Kila mti usiozaa matunda utakatwa na kutupwa motoni. Wewe unafikiria hiyo ni misemo ya babu yako ile? Biblia ina akili. Fikiria kitu kama hicho. Badilika, usiwe miti, usiwe mti usiozaa. Pambana kuzaa, tubu, tubu. Badilisha mfumo wako wa maisha. Acha mazoea na dunia. Acha, acha mazoea. Dunia, nimeapa dunia haitanipelekesha itakavyo. Na uovu kwangu hautakuwa fasheni kama ilivyo desturi ya dunia. Uovu nitaukomalia peupe, haijalishi ni nani. Haijalishi ni nani. Ukifanya uovu utakuwa unajua. Nikikuangalia unajua umefanya uovu. Ukinishauri ujinga nitakuwa unajua tu papo hapo umenishauri ujinga. Uovu hautaki kubembelezana. Uovu ni sumu. Uovu ni kifo. Uovu ni mauti. Sio sote tuwe kama wewe. Sasa sasa mnasema hakuna aliye mtakatifu duniani. Wewe kama huwezi kuwa mtakatifu duniani, wewe kama umeshindwa, tangaza msimamo, sema umeshindwa kuwa mtakatifu. Usitake sote tuwe waovu. Amen. Usitake sote tuwe waovu kama wewe. Tafadhali usitake sote tuwe waovu. Sema umeshindwa, wewe ni mhubiri umeshindwa. Sema umeshindwa, tuachane na wewe. Ubaki kuchezesha kamari zako huko. Ubaki kuabudu mizimu yako huko huko. Lakini usitake kutushurutisha sote tuwe waovu kama wewe. Tumetoka katika uovu. Sitamani kurudia maisha ya kitambo. Mimi sio nguruwe, mimi sio mbwa. Mimi sio nguruwe, mimi sio mbwa. Na ninashukuru sana mzee mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa ibada tunazozifanya, kukaa sana hemani. Kama kuna hekima niliyo nayo inatokana na kukaa sana hemani. Ibada ndefu japo nazifanya kwa vita na mapambano makali. Makali. Sababu sina muda wa ibada kabisa. Sina muda. Sina muda. Ni kama Mungu ashanikataa mimi. Ila najua Mungu hajanikataa. Kwa yale amenivusha yote. Hajanikataa Baba, hajanikataa. Hajanikataa Kristo. Hajanikataa. Dunia ndio itanikataa tu. Na waovu mtanikataa tu. Ila naweza kwa msaada wa Mungu. Ninaweza kwa msaada wa dunia. Siwezi kwa msaada wa dunia. Hapana. Siwezi kwa msaada wa dunia. Siwezi kwa msaada wa dunia. Ninaweza kwa msaada wa Yesu. Hata dunia ikinikataa na wa dunia wake wakinikataa, ila kwa msaada wa Mungu ninaweza. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi sio mchungaji, hata usiniite mchungaji. Mimi ni mpenda mema tu. Mimi ni mwanaharakati wa kuhamasisha mema tu. Nikiwa mfano wa kwanza, mimi nikiwa mfano wa mema. Huwezi shauri watu wafanye kitu ambacho wewe huna. Waige wapi? Mfano wa kwanza ni wewe. Mwache kuhubiri kitu ambacho wenyewe hamjafanya. Acheni, acheni. Acheni, ninachohubiri nimekishinda. Umeshinda nini? Umeshinda nini? Umeshinda nini? Hubiri hamtaki maonyo. Na nyinyi ndio mmepotosha watu. Nyinyi ndio mmepotosha watu, hamtaki maonyo. Mnajihesabia haki, si ndio?
Kwa sababu mna vicheo vya uchungaji, mna vikola. Watu mnaminywa tu usiku tu, mnaminywa tu usiku na wachawi tu. Mnaminywa tu usiku, mnazini tu, mnazini ndotoni. Mnajifariji fariji hapo. Unajua, unaminywa usiku. Haijalishi unaminywa na wachawi, haijalishi unaminywa na sijui umeona nani yako, babu yako. We, unaminywa usiku, unaminywa na mizimu japo unajifanya umeokoka. Kuokoka sio huko. Ukiwa na Yesu hakuna kuminywa usiku. Hakuna. Hakuna vya kuzini ndotoni. Mwenyewe hutaki kukaa kwenye kanuni za Mungu. Nataka vya rahisi vya kuwekewa mikono. Mikono yenyewe mnaambukizwa mapepo. Amen. Tubu, tubuni, tubuni, tutubu. Sio toba ya maneno ya unafiki, no. Tutubu. Na wacha neno moja, kila mtu atubu, kila mtu abadilishe mfumo wa maisha yake, kila mtu abadilishe. Tupilia mbali miungu yako uliyokuwa unaiabudu, achana nayo. Vingine vilikuja tu na makabila mengine tofauti, achana navyo. Tupilia mbali hiyo vitu, tupilia mbali, havina Mungu hivyo. Mungu hatoshei kwenye hicho kichupa. Mungu hatoshei kwenye hiyo misalaba wewe. Mungu hatoshei kwenye hiyo mishumaa. Mungu hatoshei kwenye hiyo makanzu leo. Mungu yupi? Mungu hatoshei kwenye hiyo kachupa kamaji. Huyo ni Mungu gani Mungu? Mungu yupi? Mungu wenu? Sio muumba mbingu na nchi. Yeye yuko zaidi ya hivyo. Mungu hatembei kwenye chumvi. Mungu yupi anajibambikiza ndani ya chumvi, kwenye vichupa, kwenye vitisheti, kwenye vichupi? Mungu huyo, kwenye vistika. Mungu kwenye vimafuta, vimafuta, vimafuta. Wewe hata nikikugundua unajihusisha na huo upumbavu, alafu unaniletea mazoea, tutakosana vibaya sana. Usije ukaniambukiza miungu yako ya kipumbavu pumbavu. Uchawi uchawi tuna uganga uganga. Yenye mmeamua kuiga ubaya, mmeamua kuiga ubaya. Mmeamua kuiga ubaya kwenye Biblia, mmekataa wema kabisa. Mmekataa wema. Igeni Yesu, igeni Yesu na waliotembea na Yesu. Kuna mtu yeyote, mtu gani hapa aliokoka tu Yesu kamuokoa? Akaambiaga tu Yesu ngoja. Ngoja Yesu ngoja, nipe muda. Baada ya miaka kama miwili hivi nitakuwa nimeacha ubaya wangu. Makahaba wenyewe wanaokoka papo hapo. Papo hapo. Wanaambiwa usitende dhambi tena. Mlango wa uovu ni dhambi. Mlango wa magonjwa ni dhambi, nimekuambia. Ni dhambi. Ulisikia kahaba fulani yupi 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 alirudia kutenda dhambi baada ya kuambiwa usitende dhambi tena? Ulisikia nani aliponywa tu akaokoka akaambiwa usitende dhambi tena akaregea? Ni nani? Mnatumia Biblia gani? Eti hii ni dunia ya majaribu. Majaribu akili yako, majaribu ushamba wako, majaribu ubongo wako, ufahamu wako uliojaa mizimu, majaribu. Ati mtu alikuwa anavuta sigara 10, amepunguza leo, sijui mwezi huu anapunguza na 2, mwezi ujao anapunguza na sigara. We, wewe, we, acha uchawi wako hapa. Sasa zinakupa faida gani? Mauti yako mwenyewe, unakunywa, unavuta mauti. Unavuta mauti. Asikufariji mchungaji muhuni. Achana na hiyo vitu, tupa mbali. Vinakufaidi na nini? Hakuna cha kupunguza. Mimi pombe niliacha mara moja. Niliacha mara moja. Sikupunguza, sikupunguza. Hata heri nilikuwa najiiba napiga Guinness moja moja. Hapo sijaokoka.
Lakini ilikuwa nishaachana na vile vikali kabisa, vile vikali vikali, vile vya mizinga mizinga hivi. Pombe hayatuachi eti unapunguza, sigara unapunguza, sijui uzinzi unapunguza. Ulikuwa unazini sijui na wanawake watano kwa siku, unapunguza, unaanza kuzini na wawili watano. We, hiyo injili ya shetani, shetani, shetani. Na hakutoki kwa jina la Yesu Kristo. We mhubiri unayesema ujinga huo, achana nao. Ndio maana mwenyewe umeshindwa kubadilika. Wewe unataka miaka ngapi ndio ubadilike wewe? We mhubiri wewe, mbingu si ya babu yako. Wewe lenyewe lizembe tu, mbingu si ya wazembe. Acha kupotosha watu wewe. Uovu unakataa, uovu unakataa tu, unakataa. Huwezi kufa kwa sababu hujatenda uovu, huwezi kufa. Ila unaweza tenda huo uovu na ukafa hiyo hiyo siku. Lakini ukikataa kutenda huo uovu huwezi kufa. Wewe mhubiri, acha ujinga. Potosha tu watu, potosha tu watu. Punguza sigara na punguza sigara. Alafu mna vimfano vya kipagani pagani mnajiita mmeokoka. Mnatoa vistori vingine vya kipumbavu havieleweki. Eti mlevi kafukuzwa kanisani, mvuta sigara kafukuzwa kanisani. Na waumini waliokuwemo wote walikuwa wafanyakazi wake. Eti baada ya mfanyakazi huyo kutokuja kanisani hiyo siku, na waumini wake hawakuja. Huo ni upumbavu huo. Heri hata asije, nitasali peke yangu mimi. Hao ndio sasa walio na tamaa ya watu hao. Wanaendaga kanisani kwa kuangalia idadi ya watu, pesa hizo. Hadithi vya kipumbavu haviwezi saidia mtu. Sasa hadithi vile ulishika wewe imekubadilisha na nini? Hadithi vya kijinga tu. Sasa wasipokuja kanisani, kwani kanisa likifunguliwa ilikuwa hao ndio waje hao. Hao waajiri wa huyo mvuta masigara hao. Tuache kuhadithiana upumbavu bana. Vitu visivyoweza kutubadilisha. Mmekariri makorokoro mengi, ndio maana yamewalemea hata kubadilika. Yameziba ufahamu, yakafunika kama tope. Ubongo hauna uwezo wa kujikwamua kwenye uhuni mwingi. Fanya maamuzi. Amua. Chagua mwenyewe, chagua maisha yako. Chagua utaishi maisha gani. Njia ni mbili: Yesu, nuru ama giza. Nyi enyi mlio vuguvugu, Yesu mwenyewe akaweka wazi, atawatapika. Atawatapika kutoka kinywani mwake. Amen. Shtuka kabla hujachelewa. Mungu wa neema na rehema na mwenye uzima na mwenye ulinzi na mwenye nguvu juu ya vitu vyote, na atubariki sote tupate kumuishia na kumtetea tu kana kwamba ni wetu peke yetu. Mungu awabariki sana sana sana. Uliye na masikio, fanyia kazi makosa yako. Fanyia kazi makosa yako. Yatendee kazi makosa yako. Mbarikiwe sana. Amen.